Mkuu wa Mkoa wa Kagera Meja Jenerali Charles Mbuge akiwa na viongozi mbalimbali wamewapokea wavuvi 8 kati ya 9 ambao inadaiwa walitelekezwa ziwani kwa siku 15 na afisa uvuvi mfawidhi wa kikosi cha doria Mkoa wa Kagera Yohana Milunde, ambaye anatuhumiwa kuhusika na zoezi la kuwatelekeza huku akiwanyang'anya baadhi ya vifaa vyao. Baada ya mapokezi hayo, mkuu wa mkoa wa Kagera anaeleza hatua ambazo zimechukuliwa mpaka sasa.
Naomba nielezee historia kidogo ya janga hili. Janga hili mimi mwenyewe nilipata tarehe 12 usiku kwamba kuna wenzetu wavuvi wametelekezwa ziwani, wametolewa matenki ya mafuta, wameachwa kule watu 9. Kufika Jumatatu nikafanya utaratibu tarehe 13 mwezi wa 10 nikaita yule muhusika mvuvi Yohana. Yohana anasimamia kitengo cha uvuvi ndani ya mkoa wetu wa Kagera. Nikamuita pia na watendaji wengine wa mkoa kwenye taasisi nazo kama TAKUKURU na taasisi zingine. Yohana amekuja akakana kabisa, akasema hapana, akasimulia story nyingine. Lakini kuna baadhi ya wale wavuvi ambao aliowapakia kwenye faiba yake akaja naye huku, walitoa historia ambayo ni ya ukweli. Yohana alivyokataa nikamkabidhi TAKUKURU waendelee na uchunguzi. Sasa juzi leo tarehe 22 nilipata taarifa wameonekana Uganda na askari wa jeshi la Uganda ameokoa hao wavuvi wetu 9. Leo hii ndio tumekuja kuwapokea wavuvi 8. Mmoja wa 9 bahati nzuri alikuwa na ndugu zake akaja akafuatwa kule kule Uganda. Sasa leo hii nimeona ni waite waandishi wa habari. Hali hii imekuwa ni kero sana katika wavuvi wetu. Kwanza ni swala la rushwa. Siwezi kulizungumzia sana kwa sababu limeingia kwenye vyombo vyetu ambavyo ni makini sana, TAKUKURU wanalifanyia kazi. Sasa huyo Yohana amerushwa tena na swala ile kesi ya leo tena ya kutaka kuua. Ametelekeza binadamu, amewanyang'anya chakula kwenye mtumbwi wao, amewanyang'anya pia na tenki la mafuta toka tarehe 9 mpaka leo hii wanakuja kutua hapa Tanzania katika mkoa wetu wa Kagera. Wewe ni mwanadamu wa aina gani? Mimi mkuu wa mkoa nimeona zungumza na nyinyi waandishi wa habari, kwa wale watendaji wa serikali au mtendaji wa serikali yoyote mwenye tabia za kuonea wananchi, mwenye tabia za kunyanyasa wananchi, sheria zipo za nchi. Kama imkamata na kosa, basi fuata taratibu. Kama imkamata mvuvi ambaye hana vibali vya kwenda kuvua au boti yake haina kibali, basi fuata taratibu. Serikali ina nguvu. Sasa wewe usitumie mabavu yako au usitumie rushwa. Sasa mimi siwezi kuzungumza sana swala kama nilivyozungumza, lakini hali hii kama kuna mtendaji wote wa serikali ndani ya mkoa wetu, kwenye taasisi, chombo chochote, taasisi yote, asinyanyase wananchi, asinyanyase wananchi ambao walipa kodi. Hatimaye serikali inapata kodi zake na kuendesha shughuli zake, ujenzi wa hospitalini, maji, barabara, madarasa. Bahati nzuri tumekuta wavuvi wetu wako salama. Kama kuna wilaya yoyote ambao kuna changamoto kama hii hapa, waache au maafisa uvuvi wafanye kazi yao. Huyu tutahakikisha mpaka kesi yake imefikia mwisho, mpaka mwisho tuhakikisha sisi. Unaenda kuua Watanzania wenzako, wana familia. Kina mama alikuwa anakuja pale ofisini kwangu analia. Nikamwambia subiri, waandishi wa habari wanakuja pale ofisini kwangu, naambia mwe na subira. Mwenyezi Mungu ametusaidia, wavuvi wetu wamerudi, walikuwa 9, leo wamerudi 8. Mmoja bahati nzuri alikuwa na ndugu yake. Alifahamika mapema kule. Hata cheti cha kutibiwa kule tunacho, kwa kile cheti. Cheti hiki kinaonyesha kwamba nani ametibiwa kule Uganda. Huyu hapa mwenzetu mmoja. Hiki hapa cheti. Kwa hayo ni mauaji. Lazima tuwe na mapenzi makubwa kwa Watanzania wetu. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo tutatue changamoto. Na moja ya changamoto kwenye uvuvi katika ziwa letu ni swala hili la watu waliopewa dhamana kunyanyasa wavuvi baada ya kuchukua sheria za nchi hii. Hatutavumilia.